Grace, karibu sana mtumishi wa Mungu. Makofi mazuri. Shangwe na vigelegele.
Shangwe na vigelegele. Yesu ni Bwana. Amina, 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 amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe watu wa Mungu. Wangapi wanampenda Yesu? Hata kama humpendi utasema unampenda. Kwa maana roho zenu si kubwa, unampenda Mungu kweli. Hakika kama wewe umetembea katika makanisa yote, ukiingia Jerusalem utajua hapa Mungu yupo. Na walio hapa wanamtafuta Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana. Najua nikianza kuongea taongea kama nataka kutupa. Tuamini mwanzo ni kwa ajili ya neno. Kwanza leo nitaombewa na watumishi wangu wadogo. Kuna watumishi nawapenda sana. Leo ndio wataombea neno. Wametoka siwaoni. Uko wapi? Yule pale mwingine. Gusa huyu hapa, anaangalia nyuma. Huyu mwenye amebeba mwenzake. Kuja hapa. Kuna mtumishi mmoja alisema nilikuwa ninauma na tumbo sana, kama mnakumbuka hiyo siku. Anasema nikatoka nje nasikia yani siwezi. Akapatana na mtoto anamwambia ninue tu. Sasa vile anasikia anasema lakini akasema wacha tu nitii hii sauti. Alipomwenua na kumregesha tumbo ndo kwisha. Mwanangu, tuombee neno. Wasikie hawa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Ombea neno tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tufungeni macho na tuamini. Asante mtakatifu, mtakatifu ushaji mwingine baba yangu. Tunasema na asante Mungu wangu maana umetuleta mpaka tumekutana tena mfalme. Tazama Mungu wangu imani, tunaleta neno lako mbele zako mfalme. Nenda zunguka ingia ndani yake Mungu wangu imani. Maana hawezi bila wewe mfalme. Nenda zunguka mtawale mwenyewe Mungu wangu. Atakalo laongea Mungu wangu imani. Litoke kwako Mungu wangu imani. Na sisi kondoo zako mfalme, tuweze kulisikia Mungu wangu imani. Tutakapobarikiwa Mungu wangu imani. Sifa na utukufu ni kwako mfalme, kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba kwa amina.
Amen. Umesikia maombi hayo? Kwa maana ufalme wa mbingu ni wao, na yeye aliyeombea neno, si ufalme ni wake. Hilo asi amekubalika. Msomaji, tunaenda Kutoka ni wa 15. Wamenitenda mabaya, nilowatendea mema. Hata mimi mwenyewe naamini ndio mtu unamtendea mema alafu anakutenda mabaya. Sijui kumbe Farao alitendwa ubaya ama alitendwa wema hapo.
Amen. Kitabu ni cha Kutoka 14 kuanzia 15 inasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mbona unanililia mimi?
kwa nini?
Amen. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie wana wa Israeli Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ananena na Musa. Endelea tu. Saa hii kuna watu wanakufuatilia. Mchawi wako yuko bampa tu ba na wewe. Mungu anasema nini? Angalia mbele. Achana tazama huko unakoenda. Wewe achana na huyu. Si kazi yako. Basi endelea msomaji.
Amen. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Je, ulikuwa unalijua? Jaza imani yako. Mwache Mungu atende mambo yake makuu.
Amen.
Hapo ambapo unaona hakuna njia, atapasua njia.
Amen.
Yaani unaona kumefungika kabisa. Unajua hapa ni mwisho hapa. Hapo ndo Mungu anaanza sasa. Anapasua njia na unapita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumepatiwa kitu kikubwa sana.
Kitu tulichopewa tu tushikilie ni imani, kumwamini huyu Yesu Kristo peke yake. Hayo mengine yote achana nayo. Unapigwa vita na landlord, wewe achana naye. Kwengine kunafunguka kwenyewe. Endelea msomaji. Tuko haraka haraka kwa muda.
Amen. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu.
Ehe. Kabisa.
Amen.
Ehe.
Nao wataingia na kuwafuatia.
Eh. Hao wachawi hawana adabu, yaani tena hawana akili. Hilo tena hili neno mnalisikia nyinyi. Mungu anasema atawapatia roho ngumu. Maana mchawi wako atapatiwa roho ngumu ili azidi kukufuatilia.
Amen.
Kitampata cha mbeba nguo. Yaani wewe hata hujui ni nani amegawanya bahari. Hauna hofu, unaona si wanapita wale. Tayari sisi unajua ni nani amegawanya bahari. Hata hauna hofu, unajitweka hapo. Takufa mapema, watu waendelee na safari. Hicho ndicho wachawi wetu walivyo. Waache, sisi tuko Yerusalemu hapa. Tunamuita Mungu kila siku. Waambie hizo nyoyo zikazane ziwe ngumu. Hasikii popote aendapo, anang'ang'ana na wewe.
Amen.
Sisi tukakule mchele kesho, natamani mchele niko na siku nyingi sikula. Unajua sisi Wakristo ndo tunachelewa chelewa Wakristo. Lakini Waislamu ukifa mchele tayari. Kabla ya mazishi saa 7 sisi tunamenyana na biriani tayari. Kuna mambo mengi, tumeenda. Maneno zako si tuachie mchele, tupike mchele vizuri. Najua mimi nilikuwa shehe kwa wale wasiojua. Tulikuwa huko. Lakini tukatoka huko tukakimbilia kwa Yesu Kristo, maana huko ndio kwenye mambo yote.
Amen.
Wewe kama hujui Uislamu na yule sahihi ameokoka, yeye ndo anajua. Wewe hata hujui lolote. Maana sahihi mimi watu ukiniuliza nitakwambia, maana najua. Wale na wanapenda kukejeli wenzi wao sana. Wakikuona wanakukejeli, hawana lolote magina, na hakuna chochote kule. Nimekaa huko. Watu wanaenda kimwili, kumbe watu wanaenda kiroho. Jiulize swali, huo mwili wako wakati tunakuosha, tunakufinyanga nini, tunakutoa, unaenda wapi huo mwili? Hilo swali si ujiulize. Una tunaweka hapa, mambo yanaisha, roho ndio kila kitu.
Amen.
Mnaamini watu jameni. Lakini tusingilie sana, wachana na wao waombe Mungu wao. Lakini sisi tunaojua kweli sasa, kama Pastor Praise, hata saa hii ufanye kwa mimi nitabaki hapo kwa Yesu. Ukinipiga pata rotate nitabaki hapo.
Amen. Amen.
Sasa nikaenda popote. Endelea msomaji.
Amen. Nao wataingia na kuwafuatia,
Wataingia na kuwafuatia.
nami nitajipatia utukufu kwa Farao.
Hapo hapo ndo Mungu anatukuka.
Amen. Na kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
Yote. Wote.
Amen. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Mungu wa Israeli.
Amen.
Hiyo mizimu, hizo tunguri, kila chochote anachokufuatilia hakika kitaangamizwa chote. Maana Mungu alikuwa anatenda vitu kwa mifano. Wakati wana wa Israeli wanapitia hayo yote, yeye alijua wewe uko na vita na Warumi. Bado hiyo familia inawafuatilia mpaka leo. Wewe unafikiri una vita vingapi wewe? Na hao wenye umekosana nao sasa hivi, na hao wenye walikuwa ni wa baba yako wote wanakuangalia wewe. Una vita vingapi wewe? Unasema wa Misri hata ni wachache. Wewe hata mfano tu Mungu akuweke mahali hapa akwambie, hebu angalia adui zako, sijui utasema nini wewe.
Watu unacheka nao lakini ni adui zako.
Yes.
Ukifika nyumbani kama wewe uko sawa, na ni adui ndani ya moyo. Mungu anasema hao wote atawafunika na ataangamiza. Uzuri wa Mungu hawezi kuangamiza wote, wachawi wako hawezi kufa wote, dunia itabaki ukiwa. Alafu wewe wakipotezwa wote utamwabudu vipi Mungu? Na nupigwe teke usikie mbavu inauma, Bwana anasema tulia mwanangu.
Amen.
Usipopigwa teke sasa Mungu atafanya kazi gani? Kanyagwa, inuka. Msomaji.
Amen. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Kabisa.
Amen.
Endelea.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao.
Unaona hiyo kazi? Hata wewe mwenyewe ukiwa unaenda, yaani ukiamka asubuhi unamjua mimi naenda kazini. Unamwambia Mungu, nguzo ya moto hii nitangulie.
Amen.
Wewe Mungu wangu nitangulie. Wao waliiona kwa macho wanaweza kozi, ilikuwa ni nguzo waliona mbele hii. Na Mungu aliponena na Musa, hiyo nguzo ikatoka mbele, sasa ikarudi nyuma yao. Angalia utukufu wa Mungu. Yaani sisi tunatembea ni kama marais. Ulinzi over rais. Mbele unalindwa, nyuma ulinzi, pande zote ulinzi.
Amen.
Wewe ni nani wewe? Kwa sababu tu ya kupiga magoti peke yake. Hakika Mungu anatupenda, niache mchezo. Sasa wewe Mungu unamlipa nini? Yaani unamlipa tu huko kumwabudu, tena kumwabudu kwako hata ni kwa Waislamu wanasema hiyo swala yako imejaa viraka viraka. Mashimo mashimo yote. Haikusimama, lakini Mungu stili anasimama na wewe. Maana mahali hapa tunashuhudia utukufu kila wakati. Sasa hii hapa baba aseme ni wangapi wanataka kutoa ushuhuda?
Amen.
Watu wote wanataka kutoa ushuhuda.
Yes.
Jerusalem tunalindwa, mchezo acha. Endelea msomaji.
Amen. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao.
Huko mbele. Ikaondoka kule mbele yao, ikasimama nyuma yao.
Amen.
Sasa Mungu amekuja kusimama katikati. Watoto wake amewaweka huko mbele, huku ni huyo mpinzani nyuma ya Mungu. Atende kazi zake polepole, ukiona na macho lakini ujue huyu Mungu si wa kudhihakiwa.
Amen.
Ukisema mimi nimeokoka, uwe umeokoka kweli. Unaenda mahali unasema mimi nimeokoka, mimi niko na neno, lakini unajua mbona mnadhihaki Mungu? Haya mafunzo yaingie katika akili za watu. Tumeambiwa hapa na teenagers, kuna mambo mangapi? 6 ambayo Mungu hapendi.
Hapendi.
Kusema uongo ikawa moja yao. Mimi mwanzo hata sina wewe. Kwani ni mjomba wako? Ni vile tu Mungu.
Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Kabisa. Ona kazi. Yaani unatembea lakini huyo mtu mfiki. Unang'ang'ana usiku kucha lakini huyo mtu hamfikii. Na ile nguzo ya moto ikatoa nuru. Hakika mwanangu, unapotembea Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Ndio vile tu haujui, lakini hii nuru umeibeba. Huu ulinzi umeubeba, unapokanyaga utajua Mungu ni nani. Penda majaribu uone utukufu wa Mungu. Amepiga makofi wachache kwa maana hawataki majaribu. Sasa huyu Mungu wako
Amen.
mwenye nyumba ameweka vitu vyake, anakufukuza asubuhi, akwambia toka, umeua kila kitu.
Toka hapa ndio utajua wimbo. Sasa mimi natoka, hata hauna hata pesa ya rent, tena unatolewa kwa nyumba. Hapo ndo Mungu anatukuka. Wewe unataka zi amboshi wewe. Endelea msomaji.
Amen. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Haya.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha.
Wa nguvu
Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
Watu wakapita freshi, maji yametawanyika, imekuwa nchi kavu na kanyaka vizuri.
Yes.
Mungu amekuwa, tunasema Mungu ondosha vilima, sijui mabonde, kwa kila kitu nitakapoingia hakuna mitego, hakuna nini, napita tu chwa.
Amen.
Haya ni maombi kila siku tunaomba, asubuhi, jioni. Unapotoka tu umemtanguliza Mungu mbele. Kusiwe na mtego wowote huko, kusiwe na ajali, kusiwe na mauti, kusiwe na hasara yoyote. Mungu niongoze. Hivyo ndo anatangulia. Unafika salama, unamshukuru Mungu. Mungu hakika umetenda, kwa maana nimefika salama kwenye nilikuwa na tamanio langu. Basi Mungu zidi kukaa pamoja na wewe, naye anakaa pamoja na wewe siku zote.
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya Waisraeli, wakaenda kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Ukuta huku, ukuta huku. Alafu mchawi wako anaona ukuta umewekwa kabisa, na huu ukuta hata si permanent. Yaani, kuna kitu hata mimi hata sielewi hapo. Yaani wewe unamfuata Tina na unajua huyu Tina ataniua. Kwa sababu hii dalili hakuna mwanadamu anaweza. Unajua huyu mtu hakika ataniua. Lakini wewe bado, kwa maana Mungu amekuweka roho ngumu. Unakufa siku si zako mapema. Endelea.
Amen. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari
Wakafuatia. Hapo hapo. Sio umepita na hapa. Sio jifanya pia mimi nimepita na hapa hapa. Unajua hao walioko mbele wamefanya nini? Lakini achacheka. Kuna vitu vingine vinachekesha. Kama ni mimi siku hiyo, hata huku kuna kwenye usige maji tena ukuta huku, ukuta huku, na yananguruma. Sasa unajua utafunika saa ngapi? Lakini wewe bado. Haya, mchawi wako awe hivyo. Mimi nitamwombea mchawi wako awe na hiyo roho ngumu, ajue Yerusalemu ni wakina nani, kwa sababu wao wanapenda kutuchezea, wanatupeleka mbio kila wakati. Wacha wawe na hizo roho ngumu, wajue Mungu wa Yerusalemu ni nani. Wakufe tukazike. Mimi nitaenda na ukifa nakuja na sanda mapema. Oh, fulani amekuwa na ninakujua nishabeba sana, lakini kama naambia si ziko na nyingine, hii nimemletea, nimemzawadi hii, nimemzawadi hii, sitaki mgharamike, kwa maana hata hawajui kunaendelea. Mimi nimegharamika kununua hii sana, kwa hiyo mzikeni na hii sana. Hawajui itakuwa, lakini mimi mwenyewe namaanisha. Tuendelee tukimalizia.
Amen. Na wale wa Misri wakafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake.
hapo Hicho ni kishindo cha wakoma hicho. Tena ndani ya bahari Wamisri wanakuja mpaka sasa wana wa Israeli wamekuwa Washami. Leo unakujwa. Lakini Mungu, hebu endelea. Hakuna kutoroka hapa, wewe endelea na safari tu.
Amen. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na Kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Angalia, akili potofu. Wewe huko nyuma, sisi tuko mbele. Sasa tukimbie huko mbele huko. Kitambo fika hapa kwenye mimi nimefika, mimi nitakuwa niko wapi?
Mbali.
Hadi tukimbilie huko tu maana Bwana anawapigania. Hebu malizia usikie.
Amen. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
Haya. Angalia. Nimekwambia, hujui hao watu wamefanya nini mpaka wanapita na hapo. Sasa kitambo wao wafike huko, unajua watafanya nini tena? Nimekwambia kama ni mimi, ningemwambia Farao, kama utaenda enda wewe, kama kufuta kazi futa. Sitaki hiyo kazi. Lakini Mungu ni nani? Anakuweka roho, yaani wewe hausikii kabisa. Kinyang'anizi, hakika na wamaliza maana wametoka kwa ujeuri. Sasa unajua ujeuri wa nani? Si wa hawa, ujeuri unatoka mbinguni.
Amina.
Kabisa, ni Pastor Praise huyu. Siku hizi amekuwa na kiburi huyu mtoto, wacha nitamuone. Unajua ujeuri umetoka wapi wewe? Hicho kiburi ni chenye nimekibeba, unajua kimetoka wapi? Haya, ni jaribu uone. Jaribu, kumbe hatutakula maovakado hapo. Mimi nawaambia huyu Mungu wa Yerusalemu ninamwamini 100%. Maana ni Mungu mkuu.
Amina.
Ubarikiwe Baba. Hakika huyu Mungu anaweza.
Yes.
Amefuta machozi yangu.
Amina.
Na amefuta machozi ya watu mahali hapa.
Yes.
Sasa unapotuona tunaimba kwaya, unapotuona tuko barabarani tunafanya kazi zetu, achana na sisi. Wale wao wasiofahamu, maana watakufa mapema, sisi tungali tunaendelea.
Amina.
Mama, usihofu, usisumbuliwe na chochote. Huyu Mungu unayemwabudu mahali hapa, acha tu waseme.
Amen.
Wacha waseme. Kuna mzee alikuja akakataa pesa ya kwangu dukani. Kuna mtu ameenda amenunua mahindi hapo. Mtu mwenye amenunua mahindi anatoka hapo anaenda kuchukua change pale duka. Alikuwa ni bibi yangu yuko mahali pale. Mzee anamwambia kama unachukua pesa ya hapo utakula wewe hiyo pesa, mimi sitaki hiyo. Katafuta pesa kwingine.
Amen.
Sasa jiulize, aliona nini kama si Mungu wa Yerusalemu? Alafu unakuja kuchukua hapa, acha nitakuja huko utajua mimi ni nani sasa. Akaona. Hiyo sitaki. Kama wewe chukua wewe, mimi kanitafutia nyingine unipatie. Lakini hiyo ya hapo, hiyo sitaki.
Amina.
Hakika Mungu ni mwaminifu. Mimi ndani ya familia yangu amekuwa mwaminifu sana. Unamwona yule jamaa? Halo, kamekaa hapo. Hapo kaliombewa katika haya madhabahu, hajawahi gonjeka kidogo hata siku moja. Mimi niko na almost kama miaka 4, sijui hospitali ni wapi. Ile alienda tu wakati wa kuzaa. Na hiyo kwa wakati wa kuzaa yule mtoto hapo, nilipigia tu baba simu, hatukumaliza hata 30 minutes tukamaliza. Daktari akasema simu toke, hakuna shida yoyote. Nikamwambia wacha alale mpaka kesho. Akalala pale asubuhi nafika hata amewekewa kila kitu tayari mbwato. Mpaka leo yule mtoto yule yule.
Amina.
Hata wewe nenda katie chachu pale. Tiwe chachu sana. Chachu sana. Hebu maliza, maliza. Maliza, maliza hapo mwisho tu.
Tiwe chachu sana.
Amen. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake.
Akaonyesha mkono wake. Ehe. Mhm.
Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari.
Mhm. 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 Ehe, endelea mpaka mwisho hapo.
Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja.
Eh. Eh. Mhm. Mhm. Lote. Eh. Hata mtu mmoja. Ehe.
Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto.
Eh. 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 Mm. Mm. Aha. Kabisa. Sasa angalie, Mungu amemaliza kazi yake wote. Sasa mmebaki sijui zile, unajua kuna nyavu hizi zinaitwa maboya. Sasa mmebaki mnaolea ndani ya bahari. Maana wana wa Israeli walipofika asubuhi huko mwisho, waliwaona hawa wako ufuoni wamekufa, yaani wameolea mpaka wako ufuoni hivi. Ah, hilo hata najua pia maji, mimi wanasema maji yana aibu. Kama ulikuwa na nguo saa hiyo hauna, zimetolewa zote. Alafu najua hiyo ni gharika ya Mungu. Unajua yale maji yaliporudi, alafu huo msukosuko hapo ulikuwa kulikuwa nini? Muli unaweza ukasema sasa mchawi wako anafunikwa, alafu anasukwa sukwa
Amen.
kwa kero vitambara nzuri
Amen.
huko. Ha? Jacob, basi unajua yule babu mwenye anakaa hapa kando. Ah, leo hata ametushangaza. Ameamuka tu asubuhi, akapiga mswaki vizuri. Ah, hata sijui kama kidunga, kama sijui nini, yaani hatuelewi elewi. Kwani kuna nini? Ah, njoo zike. Kimbia na sanda.
Amen.
Kimbia na sanda. Mimi nawaambia hakika atakayenenda kinyume na maisha yetu, maana huyu Mungu hafanyi kazi zake bure, maana anataka ajitukuze ndani yako.
Amen.
Na huyo karibu na Mungu ni akutendee mambo makuu, na wewe uzidi kunyenyekea, umwambie wewe hakika ni Bwana wangu.
Amen.
Maana hatuwezi kumwabudu Mungu tukiwa hatuna majaribu. Maana yaliyotuleta hapa ni magonjwa, msarakasi tofauti tofauti, ulevi, mambo mengi ndio ambayo yametuleta kutoka huko. Yaani kuna mtumishi amesema Mungu ukiwa huko hata hana haraka, lakini akikuleta hapa shetani umetangaza vita. Yaani kule duniani hata anakuchukulia tu shetani huwa yeye amekuweka tu na lakini mwambie Yesu ni Bwana, uone kazi wewe. Kama ni kazi itaisha. Kama ni watoto ndo mwanzo wengine wanakuwa hawana adabu. Hao watoto wangu kwani kuna kazi? Walikuwa wanafanya vizuri shuleni hata ndo hawafanyi vizuri maana anang'ang'ana na wewe. Name of Jesus.
Yes.
Oh, kila kitu kitakuwa restored.
Amen.
Kila mtu kaenda kwa restoration. Usibabaike. Mtu akakusema sijui nini nini nini. Wacha hayo yote. Lazima tulipiziwe kisasi.
Amen.
Sasa hiyo una raha kwa maana wananona wanaelekea kuisha. Mtumishi anasema kwao waliisha. Sisi bado moja moja, wawili, watatu bado wako, lakini wanaendelea kufanya nini? Kwa maana hawawezi malizwa wote kwa wakati mmoja.
Ndio.
Lazima watujenge kidogo kiimani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika Yesu ni Bwana na yeye ni mwaminifu kwa maisha yetu.
Amen.
Atende kila wakati, asimame nasi katika maisha yetu, atuongoze, atujalie, atulinde, atufunike na damu yake, kwa maana yeye ni Mungu.
Yes. Amen.
Hakika Yesu ni Bwana. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awe pamoja nasi.
Amen.